Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Karibu hapa Azam Complex Chamazi, ambapo leo majira ya saa 12:30 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki, mchezo wa Young Africans dhidi ya Pamba Jiji ndio mchezo ambao utachezwa hapa. Tutakuwepo hapo kwa ajili ya matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yanaendelea hapa. Pointi ya msingi ni kuendelea kuwa nasi, lakini kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Mimi nimefika mapema hapa kukuonyesha hali ilivyo hapa Chamazi, ikiwa kama nyuma yangu unavyoona hapo mauzo ya jezi za Young Africans, lakini pia jezi za timu nyingine watani Simba Sports Club pia wakiwemo pale. Wauzaji jezi, wafanya biashara wakiwa wamejiandaa vizuri, lakini pia tunaona biashara nyingine zikiwa zinaendelea kwa ajili ya mashabiki wa soka ambao tayari watakuwa wamefika hapa, wamewasili hapa kuweza kujipatia huduma mbalimbali kama vyakula, vinywaji, lakini pia na jezi za timu yao, kwa sababu tunafahamu mashabiki ambao wanafika hapa sio Young Africans peke yao, hata mashabiki wa vilabu vingine watafika. Simba Sports Club, wanasoka kiujumla pia watafika hapa. Haya ni majira ya mchana, tunakuonyesha tu hali ilivyo kuelekea katika mchezo huu, mchezo ambao timu zote mbili zimejiandaa vizuri kupitia mabenchi yao ya ufundi. Jana tumewasikia kwenye press conference ya walimu Miguel Gamondi akizungumza kwa upande wake kwamba yeye amejiandaa vizuri kuhakikisha anapata alama tatu kuweza kutetea ubingwa wake wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Pia tukiangalia kwa kocha hapa Pamba Jiji akizungumza kwamba wao wanautaka ushindi kwa sababu wanataka alama tatu muhimu. Hakuna mchezo mpaka sasa ambao wameweza kupata ushindi. Inawezekana pia mchezo dhidi ya mabingwa watetezi wakapata alama tatu siku ya leo. Kwa hiyo karata yao nyingine ugenini wanaitupa hapa Azam Complex Chamazi siku ya leo. Young Africans, Mwalimu Miguel Gamondi amezungumzia vile ushindi ambao wanaupata, ambapo kwenye vijiwe vya soka, kwenye media mbalimbali wakizungumzia ushindi wa mabao machache tofauti na vile ambavyo amezoea msimu uliokwisha. Young Africans hapa alikuwa akitoa dozi ya goli 5-5, ushindi ambao waliubatiza jina mashabiki wa dawa Yanga kama 5G kutokana na mnara wa goli 5 kupanda. Lakini msimu huu tunaona katika Ligi Kuu Tanzania Bara, katika michezo mitatu ambayo amecheza Young Africans, wastani wa goli 2-2 kila mchezo, wakiwa wana takribani pointi 9, lakini goli zikiwa ni chache zaidi, takribani goli kama 4 hivi ambazo wamezipata katika michezo mitatu. Kwa hiyo leo hii Gamondi amesema wanaweza kupata ushindi mzuri, lakini mashabiki wasije na matokeo yao. Vile ambavyo wanadhania wao kupata ushindi wa goli nyingi ni tofauti na kile ambacho wao wanatarajia msimu huu. Yani ni kwamba msimu huu wanataka alama tatu muhimu, kwamba hii ni ligi na ligi imekuwa tough zaidi. Kwa hiyo leo Young Africans anatupa karata yake nyingine, mchezo wake wa 4 dhidi ya Pamba Jiji kwenye dimba la Azam Complex Chamazi. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukupa matukio mbalimbali yote ambayo yanatokea kupitia vyanzo vyetu mbalimbali vya habari, Instagram, Facebook, TikTok, lakini pia kupitia YouTube channel yetu. Kama bado hujasubscribe, narudia tena, gusa button ya subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Tazama hali ilivyo, hali ya barabara ikiwa ni shwari kabisa, lakini pia kitu kingine ambacho nakuonyesha hivi sasa, angalia wafanya biashara mbalimbali ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuweza kuweka biashara zao. Ikiwa tunaona wafanyabiashara wa vyakula pia na vinywaji wamejiandaa vizuri kabisa kwa ajili ya kupokea mashabiki katika mchezo huu wa leo. Hali ikiwa shwari jijini Dar es Salaam, hali ya hewa ikiwa ni jua ambalo linawaka, jua kweli kweli linawaka. Wale ambao wanauza vinywaji baridi, biashara zikiwa zinaenda. Ng'ambo ya barabara kutoka uwanja wa Azam Complex Chamazi, uwanja wa nyumbani kwa Young Africans kikanuni, tunaona vile ambavyo ilivyo. Bado mashabiki wakiwa hawajafika kwa wingi sana kutokea kona mbalimbali za Dar es Salaam na nje ya mikoa ya Dar es Salaam, kwa sababu mashabiki ambao wanakuja hapa wanaipenda timu yao, wanatoka baadhi ya maeneo mbalimbali Dar es Salaam na hata nje ya jiji la Dar es Salaam, mikoa mbalimbali. Tabora, umeona hapo kuna shabiki ambaye tumeongea naye asubuhi, yeye ametokea Tabora, amekuja tu kuburudika na shughuli yoyote kwa hapa Dar es Salaam, amekuja kuwapa sapoti wananchi, Timu ya Jangwani, bingwa mara 30, nikimaanisha Dar es Salaam Young Africans au Young Africans. Mimi niko hapa. Pointi ya msingi, endelea kwa nasi, lakini pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii. Nyuma ya kamera yuko mwenzangu ambaye anaitwa Amani Mtita, mtembelee kwenye Instagram pale kama Kamii Mtita, lakini mimi naitwa Babu Ali. Mtembelee kwenye Instagram kama @BabuAli the best, itakuwa ni vizuri sana. Endelea kuwa nasi, sisi tuko hapa kwa ajili ya kupiga story na mashabiki wa Young Africans mpaka pale tamati ambapo kipenga cha mwamuzi kikiashiria mchezo wa leo umetamatika. Takuletea pia matukio baada ya mchezo wa leo. Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.